Nakumbuka alikuwa Msapere, hadi sasa mimi ninaogopa hadi Wakikuyu, lakini Mungu anisamee. Huyu beshte yangu akanipata akaniambia, "Naeku, wacha kuteseka, kuna app fulani ya wamama wale ni wadosi awa yani waiko infertile waizi za fanya hivi kushinda uteseke na watoi na si watoto wako ni wakubwa, wale ukuwauza watajuanga mama alituuza. Kwanza chakula lisarada, huyu mtoto mdogo nyuko na yeye wa 7 month, mimi kuna customer already ya ako na si mimi ni customer. Kuna mama fulani tutaongea na yeye akuletee customer story." Mimi nikamwambia ni sawa. Pesa ngapi? 400,000.
400K.
400K. Mtoto wangu huyu sasa wa mwisho huyu wa mwezi 7 hapo hivyo. Mimi sijui simu iliconnectiwa aje. Nakumbuka kuna mama alikuja na kabag, tukakanga ni kwetu kwa nyumba, akanisabia 1 2 3, akanipeanga hadi dawa nyingine ya kusimamisha maziwa isitoke, akanisabia 1 2 3 hadi hiyo 400,000. Mtoto hata kuchukuliwa na hizo manguo za mwili, kuna manguo mpya alikuja nazo, akamchange, akamvalisha kila kitu hivyo na hivyo na hivyo, aliendanga hivyo na hivyo na hivyo, sijui kidogo. Obvious, kunajua kuna majirani, kuna wale mainsaita sasa, wale wabaya wanashindwa, huyu alikuwa na mtoto mdogo, hatujasikia kama alikufa, hatujasikia kama aligonjeka akalazwa hospitali, huyu mtoto mdogo ako wapi? Do you know mimi nilistukianga eh? Ma CID wamekuja kunioji, lakini sasa niko na doa hata sijatumia, but niko in shock. Nasema we, mtoto wangu wa damu wake ameenda tu juu ya shida, but nilikuwa na 400 bado niko na do, Sikuguza hata shilingi moja.
Au umeziguza?
Niko na do kwa nyumba, lakini nilikuwa ni kama niko depressed. Huyu sistangu amepass, ndio niko na watoto, nimeuza mtoto wangu moja, nitaanza wapi? Ndio niko na do. Hata mwezi moja ikuisha, ilikuwa ifike wiki, ilikuwa ni siku ya 6. Mimi nilikuja hadi na CID kwa nyumba. Brother, nilipelekwa police station, nilifinywa matiti.
Ati
Nilifinywa, lakini itoki damu, lakini ile uchungu nilikuwa nasikia kujikojelea na kujiaria at that point. Juu ya kufinywa, naambiwa mtoto ako wapi? Siongei. Mtoto ako wapi? Siongei. Mimi ilibidi nimefungua hadi mdomo. Ile uchungu nilikuwa nimesikia. Nikamwambia mimi nilipigwa na namba fulani hivi na hivi, ilibidi nimepeana all details. Hata ikupita siku ngapi, ama alitrakiwa. Huyu mwenye alikuja kaniletea doa akachukua mtoto, ni alitrakiwa hadi tena alisijui alifanyiwa nini hadi walipelekana hadi pale mtoto alikuwa. Nililetewa mtoto yangu.
Ukarudishiwa mtoto hii.
Karudishiwa mtoto. Huyu mama kwa police station, si yule alichukua mtoto, mwenye alikujia mtoto sasa. Alitoa hadi police station hapo kwetu na ma CID. Alitola, sijui alikuwa ameenda, alikuwa Nairobi, but aliletwa hadi nyumbani na mtoto hadi. Mtoto wangu alikuwa sawa, alipimwa hadi kila nini hospitali ako sawa.